Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye kitongoji cha Mkohe kinachopatikana kwenye kijiji cha Kihimika, kata ya Mahurunga, halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mkoani Mtwara, ambapo siku chache zilizopita tulipokea taarifa ya huyu bibi kupotea. Alikuwa amepotea nyumbani kwake hapa Mkohe, na ndugu jamaa na marafiki walihangaika sana kumtafuta, lakini baadaye akaja akaonekana akiwa porini baada ya siku 3 kupita. Sasa tulichojiuliza ni kwamba alikuwa anaishije huko porini kwa siku hizo zote 3, alikuwa anakula nini na alikutwa kwenye mazingira gani? Ndio kitu ambacho leo Faida Online TV kimetusukuma kuja moja kwa moja kwenye kitongoji hiki cha Mkohe na kuzungumza naye ili tuweze kupata ABC kuhusu huyu bibi. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Karibu. Bibi, unaitwa nani jina lako?
Saidia
Saidia Ali.
Nambulutu.
Binti Nambulutu. Sasa Binti Nambulutu, tuambie siku ulipotoka nyumbani ulienda wapi?
Napitije panyitu tu.
Anatuambia alienda porini tu. Ulikaa huko siku ngapi?
Tatu.
Ulikula chochote na kunywa chochote pengine?
Wala hakuna chakula wala nini,
Sasa uliwezaje kukaa siku zote 3 bila kula bila kunywa chochote?
lakini ni uamuzi wa ubene.
Uamuzi wao wenyewe akina nani?
Mashetani.
Kwa hiyo mashetani ndio hao ambao walikupeleka huko porini. Usiku ulikuwa unalala wapi?
Panyitu tu.
Porini tu. Na asubuhi kukicha ulikuwa unaenda wapi?
Maporini tu.
Unapita unatembea tu. Sasa hivi una mpango wa kwenda tena huko porini?
Sijui.
Kwa hiyo siku ikitokea kama hatukuoni hapa tukakutafute porini huko huko, sio? Jamani, kama hamkumuona siku Bi Mkubwa amesema tumfuate kule kule porini. Utaenda kwenye pori lile lile ama lingine?
Anepunikelebwe.
Hapo hujui kama utaenda hilo ama lingine. Sawa. Umeshawahi kufanya hivi kabla ya leo? Kuna siku umeshawahi kwenda porini ama imetokea tu leo?
Nibuka nkuhwena nkuya nimwene, nkuhwena kubuya, nkuhwena nkubuya.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, tumezungumza na bibi anaitwa Saidia Binti Ali maarufu kama Binti Nambulutu, akituelezea namna alivyoenda porini. Anasema mashetani ndo alikuwa anamvuta kwenda huko na walikuwa wanamwambia twende pita humu, twende pita humu, twende pita humu. Siku 3 amekaa porini hajala wala kunywa. Kama alikuwa analishwa bila mwenyewe kujua, mimi na wewe hatuwezi kujua. Lakini anasema kabla ya kwenda safari ameshawahi kwenda mara 3, ameenda akarudi mwenyewe. Akaenda tena akarudi, akaenda tena akarudi. Lakini amesema wakiona kimya hapa nyumbani, anaweza akatelezea tena huko huko. Ndio maneno yake. Anyway, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki pia watuambie wao wamepokeaje tukio hili. Lakini kwa upande wa mwenyekiti wa kitongoji naye tutazungumza naye walifanya harakati gani na wamemsaka kwa namna gani kuweza kumpata huyo bibi. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Endelea kubaki nami.
Mimi naitwa Abdalla Juma Mkulunga, mkazi wa Tangazo, niko hapa Mkohe kwa leo.
Bibi, unaje?
Huyu ni mama mzazi.
Tuambie, ana kawaida ya kupotea potea hivi?
Ana kawaida hiyo toka ianze shida yake, ana kawaida ya kutoroka toroka.
Ana shida gani?
Huyu kwanza, mara ya kwanza alikuwa mchezaji wa ngoma ya majini. Sasa ile ngoma hijakumbukwa, ikawa hali zetu sisi watoto imekuwa ngumu.
Ili sasa hii hali isiendelee, nyinyi kama familia ndio mfanye nini?
Kinachotakiwa hapo tujitahidi tu kumwomba Mwenyezi Mungu atupe riziki ili tuzidi kutafuta njia ya kumsaidia mama yetu.
Bi Mkubwa na umri gani?
Mwaka aliozaliwa hatuwezi kudanganya, tuna uhakika, ila kuaruka ni mwaka 48.
1948. Kabla ya uhuru hiyo. Uhuru ni 61. 48 Bi Mkubwa ndo anaruka. Sio kuzaliwa, kuaruka. Kwa hiyo bibi amekula chumvi kiasi chake. Sawa, asante, tukushukuru sana. Poleni.
Asante.
Mimi naitwa Samoya Hamisi na Nyunya, mkazi wa hapa Mkohe.
Mkazi wa hapa Mkohe. Tuambie, wewe na wewe ulishiriki kumtafuta bibi?
Nilishiriki sana tena, lakaniluma manyigwa kwenye paja humu.
Kwenye nini? Aisee, pole. Pole. Na mlienda kwenye labda kwenye mapori mangapi mliozunguka?
Yanawezekana ba hata 30 tumepitia.
Nimefika aisee.
Tunamtafuta huyu kiumbe huyu.
Na mlivyomkuta mmemkutaje?
Tulimkuta huyu, tumemkuta huko mbele mapolini huko, wanaita wapi pale? Mpochi, tukamkuta Mpochi amekaa kwenye kisima totolo.
Jina langu Adija Semani, mkazi wa Mkohe, kijiji Kihimika. Alipiga la mgambo mwenyekiti, wanakijiji wote tukajumlika kupita tunatafuta.
Watoto wenu mliwaacha wapi?
Tuliacha peke yao.
Yes. Poleni sana.
Haya, asante.
Una ushauri gani kwamba ikija kutokea tena sasa siku nyingine, unashauri kitu gani?
Tunashauri kujitahidi kutafuta tena.
Saa hii naomba tukamsikilize mwenyekiti wa kitongoji cha Mkohe ambaye yeye pia ana taarifa ya kupotea kwa huyo bibi, atuambie pengine amefanyaje kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anapatikana kiurahisi na kuweza kurudishwa nyumbani. Lakini ndio tuzungumze kidogo, tuambie hali jinsi ilivyokuwa, pengine watu hawajui kwamba hali ilikuwaje na vitu kama hivyo. Habari za leo?
Habari nzuri, habari za kazi.
Ndio. Mimi nashukuru. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Hassan Asmani Mchinyiha, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mkohe, kijiji cha Kihimika.
Okay.
Taarifa hiyo niliipata kwa kuhusu na wenyewe watoto wa bibi huyo wamekaa katika siku waliopotea hiyo, hao watoto wanayemlinda huyo bibi mmoja wapo akatoka kwenda kutafuta maslahi. Manake mpaka leo hivi huyo yupo katika lindo huyo bibi. Tabia zake za kutoroka toroka. Mimi kama kiongozi wao au mwenyekiti nimewakutanisha wale ndugu wale ambao ni walinzi wa yule bibi, nikaelekeza sasa huyu bibi kama na mashetani kama na nini, lakini hapa pawe na lindo maalum, ina maana pasipungue mtu, hata kama mkiondoka wote msiondoke wote, hata kama mtoto mumwache hapa, yani anavyotaka kuna nini, basi hata jirani ampe taarifa, sababu hii kazi tumeipata kwa adhabu sana wale, hata na majirani, na maana mpaka leo hivi yani tunajumulika kwa wote ni walinzi kwa huyo bibi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni ripoti ambayo tumekuandalia leo moja kwa moja kutoka kwenye kitongoji cha Mkohe kinachopatikana kwenye kijiji cha Kihimika, halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara, ambapo tumepata taarifa ya bibi huyo, bibi Kizee, kupotea kwa muda wa siku 3 hajaonekana nyumbani, lakini hatimaye tunamshukuru Mungu amepatikana akiwa salama wasalimini, lakini siku zote 3 hajala na hajanywa chochote. Lakini tumesikia akituambia kwamba alikuwa ameongozwa na mashetani kwenda huko. Sasa pengine ndio walikuwa wanampa chakula, mimi na wewe hatuwezi kujua. Wakati huo pia mwenyekiti wa kitongoji hiki ametuambia namna mikakati ilivyowekwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarishwa zaidi ili pasitokee tena shida kama hii. Kutokea hapa Mkohe, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.